Wewe u mtakatifu,
Takatifu.
wewe u mtakatifu, Bwana, wewe u mtakatifu, Muumba wa mbingu na dunia.
Bwana.
Wewe u mtakatifu,
Takatifu.
wewe u mtakatifu, Bwana, wewe u mtakatifu, Muumba wa mbingu na dunia. Wewe u mtakatifu, wewe u mtakatifu, Bwana, wewe u mtaktifu, Muumba wa mbingu na dunia.
Yeah.
Hallelujah,
Yeah.
hallelujah.
Wewe u mtakatifu, hakuna wa kufananishwa na wewe,
Mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
wala hatatokea atakayefanana na wewe. Wewe uliumba mbingu na nchi na viumbe wote walioko duniani na walioko mbinguni. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Wewe ndiye unayestahili kuabudiwa na kila mwenye mwili. Ndio maana Bwana, siku ya leo tuko mahali hapa tena ili kuliadhimisha jina lako, tukiamini Bwana upo katikati yetu, tukiamini Bwana umekuja kujihudhurisha katika mkutano huu. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako na ukarimu wako kutukaribisha nyumbani mwako siku hii ya leo, ili tunyenyekee kwako na kuzihudhurisha nafsi zetu kwako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unashughulika na mambo yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mungu abariki praise and worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine mtakuwa mkitazama na kusikiliza ujumbe kupitia YouTube, Facebook, Instagram. Tunajifunza juu ya nguvu ya Mungu wa Wakristo. Haimaanishi unayenisikiliza wewe sio Mkristo. Ninamfundisha Mungu wa Wakristo kwa sababu ndiye naye muamini na ndiye naye mhubiri, na nitamhubiri maisha yangu yote nikiwepo hapa duniani. Lakini unaweza kujifunza ukapata kitu kitakachokusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu tuko katikati ya dunia ambayo ina miungu wengi wamezunguka wakimtafuta mwanadamu. Nguvu ya Mungu wa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 86 mstari wa 8 mpaka wa 10. Katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana, wala matendo mfano wa matendo yako. Mataifa yote uliowafanya watakuja, watakusujudia wewe Bwana, watalitukuza jina lako.
Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiye mfanya miujiza, ndiye Mungu peke yako. Hii ni Zaburi inazungumza juu ya Mungu wa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mataifa yote watakuja, watamsujudu kwa sababu yeye ni Bwana. Watalitukuza jina lake kwa sababu ni jina la pekee. Anasema tena yeye ni mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba fungua moyo wako nikufundishe juu ya Mungu wa Wakristo. Wewe ni Mkristo. Wakristo, hebu punga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua unaweza kuwa Mkristo mwenye mashaka na Mungu wako, lakini pia unaweza kuwa Mkristo ambaye huna msimamo, kwa sababu Ukristo sio dini, na ukiwa Mkristo lazima upimwe Ukristo wako na mambo kadha wa kadha. Nilikuwa nimesema kwamba ingawa baadhi ya wanadini za ulimwengu wanalazimisha kuwa Mungu ni mmoja tu, Mungu wa wote walioko hapa duniani ni mmoja tu, lakini Biblia hapa inasema katikati ya miungu. Amen. Maana yake wako miungu zaidi ya mmoja, lakini Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi ni mmoja. Na ningependa Wakristo wote duniani wamwabudu Mungu huyo, lakini watamwabuduje? Mpaka wamfahamu vizuri. Unaweza kuwa Mkristo lakini unachanganywa na miungu zaidi ya mmoja. Haleluya. Unaweza kuwa Mkristo unayemwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini ukawa na kamungu kengine. Kanaweza kawa kamafuta, kanaweza kuwa kakitambaa, kanaweza kuwa kamaji na kenyewe kanakuwa mbadala ya Mungu wa kweli. Ukafikiri na Mungu mmoja lakini na miungu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nizungumze na wewe leo kupitia kitabu cha Yeremia sura ya 32. Nilisema mambo anayoyafanya Mungu kwa wanaomwamini yana maana zaidi kuliko maneno ya wanaomtetea huyu Mungu wa Kikristo. Mungu wa Kikristo hatetewi na mwanadamu. Matendo yake yanamtetea na yanamtofautisha kati yake na miungu wengine. Haleluya. Unaweza kuwa na Mungu huyu na usiwe na kitu kingine chochote kile, na katika vita yoyote utakayopitia ukashinda bila kuwa na kitu chochote. Daudi alipojua alisema, upanga hauna wokovu wala mshale isipokuwa ni Mungu. Akasema, wewe unanijia na fumo na upanga, mimi nakujia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli unaowatukana. Jina la Yesu ni ngome yetu, si ndio? Zamani tulikuwa tunaimba, tulipofundishwa tukamjua huyu Mungu huyu, tukawa tunaimba kwa furaha sana na tukacheza kwa nguvu sana. Tulipofundishwa kumjua Mungu, tukawa tunaimba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Tulimjua Mungu na tunaendelea kumtafuta Mungu kwa sababu tuna uhakika huyu ndiye Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 32 mstari wa 27.
Biblia inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Wa wote wenye mwili. Hapa ndipo panaletaga shida sana. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Huyu ndiye Mungu aliyekutana na Sara mke wa Ibrahim, mama Isaka, akiwa na miaka 90. Anaambiwa mwakani wakati kama huu Sara mkeo atakuwa na mtoto. Sara akacheka. Mungu akasema, je, kuna neno lolote lisilowezekana kwangu? Hakika mwakani wakati kama huu utanyonyesha mtoto. Na ndivyo ilivyokuwa. Anasema, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Sasa unajua Mungu wa Wakristo ni Mungu wa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu wa yote. Na kama ni Mungu wa yote, anasema hivi, kwake hakuna lisilowezekana, kwa sababu yote yako kwenye mamlaka yake. Ni Mungu wa yote. Anaweza kuruhusu kupita kwenye magumu, si kwamba hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akakupa furaha, yote ni ya kwake. Anaweza akakupandisha ukikaa naye vizuri, ukawa juu tu, wala hautakuwa chini. Ni yote ni ya kwake. Anaweza kukufungulia mlango mahali ambapo watu wengine hawaoni mlango, yeye anaweza kuwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, kwa yeye ni njia. Mungu wa yote. Sasa unajua tunaposoma neno la Mungu kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, asema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Watu wanachukua kwamba basi huyu Mungu anayemwabudu ndio huyu huyu. Hapana, sikiliza vizuri. Mungu ni mmoja aliyeumba mbingu na nchi, lakini tunapofika kwenye hatua ya kumwabudu, miungu wengine wanajitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu wengine wanajitokeza. Sikiliza vizuri nikufundishe hiki kitu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni mmoja, lakini inapofika mahali pa kutaka kuabudiwa, iko miungu mingi inataka kuabudiwa. Sikiliza vizuri. Na unajua unaweza kuwa ni Mkristo ambaye unampenda Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, lakini ikafika mahali fulani ukashindwa kwenda naye vizuri kwa sababu hujatembea kwenye njia zake, ukaona kama huyu Mungu tena hawezi. Ghafla unashanga kuna kamungu katajitokeza, katadai kwamba kanaweza. Kameingia kakawa kamungu wa pili kwenye maisha yako. Sasa unajua na kenyewe kwa sababu sio kamungu ka kweli hakataweza, katajitokeza kengine na kenyewe katasema kanafanya nini yako, kenyewe kanafanyaje? Kanaweza. Unajua kakaingia kwenye mahesabu ya Mungu wako, akakawa kamungu katatu. Lakini Mungu wa kweli atabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kuna tofauti ya ibada zinazomtofautisha Mungu wa kweli na Mungu asiyekuwa wa kweli. Ingawa Mungu aliyeumba wote wenye mwili ni mmoja, lakini tunapoingia kwenye ibada, ibada ni njia, ibada ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Yesu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Sikiliza vizuri. Ibada, ibada. Na ndio maana kuna dini Ibada ni njia ya wanadamu kumtafuta Mungu ili wamwabudu, wamtafute Mungu wamwabudu. Sasa sikiliza nikwambie. Lakini Yesu ni mpango wa Mungu na ni njia ya Mungu ya kumtafuta mwanadamu. Mmenisikia wana wa Mungu? Nisikilizeni vizuri. Nataka mjue Mungu wenu. Sasa unajua kama dini na ibada zake ni njia ya kumtafuta Mungu, kuna shida. Watu wasipojua njia ambayo itawapeleka wamuone Mungu, wampate Mungu, hiyo njia wakikosa kuijua, tayari watakachokwenda, hiyo njia nyingine yoyote watakayoitumia itawafikisha kwa Mungu mwingine. Sio kwamba atakosekana, itawafikisha kwa Mungu mwingine. Kwa nini unajua? Kwa sababu njia ya Mungu na mpango wa Mungu kukutana na wanadamu ni nani? Ni Yesu. Sikiliza vizuri, ni Yesu. Na unaposema Yesu ndiko unakoukuta Ukristo. Anaitwa Yesu Kristo. Naomba unisikilize vizuri. Yesu Kristo. Maana yake kama Yesu amesimama sema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba sipokuwa kwa njia yangu mimi. Maana yake Yesu Kristo ndiyo mpango wa Mungu na ndiyo njia ya Mungu ya kumpata mwanadamu aliyepotea akaanza kuabudu miungu wengine. Sikiliza nikwambie, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo mpango wa Mungu kumpata mwanadamu. Sasa sikia nikwambie, mwanadamu na yeye ambaye anamtaka Mungu wa kweli lazima amtafute Mungu kupitia njia inayoitwa nani? Yesu. Na ukianza kutumia njia ya kumtafuta Mungu, njia inayoitwa Yesu, maana yake wewe unaitwa Mkristo. Na huyo Mungu utakayempata atakuwa ni Mungu wa Wakristo, kwa sababu njia iliyokupeleka ukampata ni njia ya Yesu Kristo. Nimekuvuruga au tuko vizuri? Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza nikufundishe kitu hiki. Kama Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, halafu ikatokea ibada zikafanywa nje ya njia ya Mungu au mpango wa Mungu au kumpata mwanadamu, ibada yoyote ambayo haipitii hapo haiwezi kuwa inamgusa na kumkuta Mungu wa Wakristo, haiwezekani. Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 12, Biblia inasema, inaweka msingi kwenye kitabu hiki cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 12. Biblia inazungumza juu ya Musa amekutana na Mungu. Mungu anamtuma kwenda kuwatoa Israeli katika utumwa. Lakini anasema utakapokuwa umewatoa Israeli katika utumwa, mtamwabudu Bwana Mungu katika mlima huu. Akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kwamba nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Tunaanza kutofautiana njia za ibada. Ibada ya Mungu wa kweli ni ibada ambayo imejengwa katika msingi wa imani katika Kristo Yesu. Na hatua ya kwanza ni ile niliyofundisha kwenye kipindi kilichopita, Jumapili iliyopita nilisema hatua ya kwanza ili kuwa Mkristo, hatui Mkristo kwa kuzaliwa na baba na mama. Tunakuwa Wakristo baada ya kuzaliwa na baba na mama, tunazaliwa tena katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kumuingiza mtu kuwa Mkristo.
Kama haijafanyika njia hiyo, wewe usifikiri unaweza kuwa Mkristo. Hapana, hata kama unaitwa Petro, hata kama unaitwa Mariamu mama wa Mungu. Hello? Wewe sio Mkristo. Wewe ni Mariamu tu. Hello? Sasa unajua hatua hii ya kuzaliwa mara ya pili ndiyo inatafsirika kama mtu kutoka ametolewa wapi? Misri. Anasema mtakapotoka Misri sasa mtaanza ibada. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaanza ibada, na ibada hizi zinafanywa na watu ambao wametoka Misri. Hazina staili ya Misri. Na mtu ambaye hajazaliwa hawezi kuabudu ibada inayomgusa Mungu wa Kristo, hata kama unaitwa jina la Yohana. Jina la Yohana halitakusaidia. Mungu anataka ibada. Mungu wa Kristo anataka ibada inayofanywa na watu waliotoka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliotoka Misri, walioiaga dunia na mambo yake, waliozaliwa mara ya pili. Sasa unajua kama hilo tendo halijafanyika, hapa anasema kwamba mtakapotoka Misri. Sasa unajua mtu anaweza kulazimisha kwamba Mungu wake ndio Mungu wa Wakristo wakati yeye yuko Misri. Na Misri si kitu ambacho kwa Agano Jipya ni Misri ile ya nchi. No, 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 no. Ni kuzaliwa mara ya pili. Maana yake kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, kuokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kutoka Misri ya Agano Jipya. Alafu nasema unaabudu. Sikiliza nikwambie, sasa sikia, hata kama we ni Yohana lakini bado uko Misri, hujazaliwa mara ya pili, ukiabudu haumwabudu Mungu wa Kristo, kwa sababu namna mpangilio haujapita kwenye kanuni. Sasa unajua mtu anaweza kusema huyu ndo Mungu wetu, ndo huyu huyu, Mungu ni mmoja. Sawa, Mungu ni mmoja, lakini ibada, na ibada yoyote itakayomkosa Mungu wa kweli, huwa kuna kamungu kanajichomeka pale. Kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi bila Mungu. Mwanadamu ni kiumbe maalum kwa ajili ya ibada. Hello? Hello? Ndio maana unaona wakati ule wa Agano la Kale, wakati ule wa Adamu na Hawa, ilikuwa kila jua likipunga, Mungu anatembea kwenye bustani ya Edeni, wanafanya ibada alafu anaondoka. So, ni kiumbe peke yake ambacho Mungu alikitengeneza kuwa chombo cha nini? Cha ibada. Lakini unaabuduje sasa toka Misri? Na hakuna njia ya kutoka Misri, hakuna njia ya kuzaliwa tena kuwa mwana wa Mungu isipokuwa njia na kweli ni Yesu Kristo. Sasa sikiliza nikwambie, kama hiyo njia ya kuabudu ibada isiyopitia njia ya jina la Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo, hiyo ibada haiwezi kuwa ya Mungu wa Wakristo. Halo, tuko pamoja? Kitabu cha Matendo, Yohana, hebu tuanze na Yohana kwanza. Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4, sikiliza. Inazungumza yule mwanamke Msamaria, anasema hivi: yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, ule mlima ule. Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Unaweza kuwa unaabudu, lakini unaabudu usichokijua. Na ukiabudu usichokijua, unaweza kufikiri umekipata unachotamani ukiabudu, kumbe unakiabudu kile ambacho hutaki, usingetaka kukiabudu, kwa sababu unaabudu usichokijua. Nisikilize vizuri. Hawa walikuwa wanamwabudu Mungu na wanasema huku, nyinyi wenyewe mnakiri kwamba Yerusalemu ni mahali ambapo panapasa kuabudia. Anasema mama, sikiliza, saa inakuja ambayo hampaswi tena kuja kuabudu Yerusalemu wala kwenye mlima. Nyinyi mnaabudu msichokijua. Sasa sikiliza, sio kwamba hawa watu hawataki ibada, hawampendi Mungu. Hapana, wanampenda Mungu na wanaabudu, lakini shida ni kwamba wanachokiabudu hawakijui. Kwa nini unajua? Kwa sababu wamekosa kumjua Mungu ambaye wangepaswa wamwabudu na ambaye wanamtaka wamwabudu. Lakini si kwamba hicho ni kigezo cha kufanya wasiabudu. Wanaabudu, lakini wanaabudu kitu wasichokijua. Kwa maana nyingine kinaweza kikawa sio kile wanachokitaka, kwa sababu wanachokitaka pia hawakijui na wanachokiabudu hawakijui. Kwa nini unajua? Kwa nini watu leo wanatangatanga, wanahangaika kanisa, wanahangaika sana? Kwa sababu ukiabudu usichokijua huwezi kuwa na utulivu na huwezi kujua, huwezi kuwa na ufahamu wa kujua hapa nilipo yuko Mungu au hayupo Mungu. Na ili kumjua Mungu hautakuwa na ufahamu wa kuwa na vigezo vya kumhakiki Mungu au kumthibitisha Mungu kwenye maisha yako. Vitu ambavyo utavitumia kumthibitisha Mungu vitakuwa hivyo sio njia sahihi ya kumthibitisha Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anathibitika kwa ibada, sio kwa kitu kingine. Ukimwabudu Mungu kwa sababu nataka pesa, una miungu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Maana yake mpateni kwanza Mungu. Kwenye Mithali sura ya 8 ukisoma kuanzia mstari wa 17 anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini anasema anipataye mimi, anionaye mimi amepata vyote. Anikosaye mimi ni kwa hasara ya nafsi yake. Maana yake hata kama una kila kitu lakini hujajua ibada, humjui Mungu. Na kitu kitakachokuwa kinakukimbiza haitakuwa ni kumkosa Mungu, itakuwa kukosa vitu fulani ambavyo unadhani huyo ndiye Mungu. Na Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikufundishe kitu. Ukimpata Mungu wa kweli, ukamwabudu Mungu wa kweli, na ibada zako unazifanya kwa Mungu wa kweli, hakuna kitu ambacho utakikosa na hakuna kitu ambacho shetani atakunyang'anya, hakuna kitu Mungu atakunyima. Lakini kwanza ibada. Anasema mtakapotoka Misri mtaabudu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kama hata wewe unayekuja hapa, ngoja niseme nasema na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafanya ibada hapa unataka pesa, hauwezi kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu hapatikani katika pesa, bali pesa zinapatikana katika Mungu.
Nimetumia lugha ngumu. Sikiliza, Mungu hapatikani katika pesa, wanangu. Pesa zinapatikana katika nani? Katika Mungu. Sasa Mungu anapatikanaje? Anapatikana kwa namna unavyomtafuta kwa njia ya ibada. Unaabudu nini? Unaabudu umpate Mungu au unaabudu upate kitu kilicho kwenye mkono wa Mungu? Tofauti yetu kati ya sisi wa Kristo na watu wengine na wa imani zingine ni kwamba namna ya kile tunachokiabudu inatutofautisha kwamba Mungu wetu ni wa tofauti na miungu ya watu wengine. Nitakwambia vitu vingi sana kupitia ujumbe huu, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa. Ndani ya Mungu huyu anasema aliumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Maana yake vitu viko katika Mungu. Sasa unajua kuna namna ya kutafuta vitu ni kitu kingine, kutafuta Mungu ni kitu kingine. Kwa sababu mtu akitafuta Mungu akamwabudu Mungu, kitakachojaa moyoni ni nini? Ni Mungu. Mtu akimtafuta Mungu kwa sababu anataka vitu kwa Mungu, ataweza akavipata vitu kwa Mungu, lakini ndani yake hatajaa Mungu, vitajaa vitu badala ya Mungu. Naomba nisikilize vizuri, kwa sababu ukivuka hapa utashangaa, utaenjoy katika Mungu na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Mungu anasema mtakapotoka tu Misri, cha kwanza anataka ibada. Halafu Yesu anamwambia yule mwanamke, anasema sikia, nyinyi mnaabudu msichokijua. Nyinyi kweli mnataka ibada, lakini mnaabudu msichokijua. Sikia nikwambie, hata unapokuja hapa leo na kesho, lazima ujue umekuja kufanya nini hapa. Hello? Hello? Sikiliza, kama unaona haumwabudu Mungu, haupati connection ya Mungu kupitia ibada hapa, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka niseme hivi, hautakaa ukute siku moja tunagawa pesa, hakuna. Hapa tunagawa ibada. Kwa sababu najua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu makuhani wa Mungu wa Wakristo kazi yao ni kuwaunganisha watu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakapokuwa connected na Mungu, wamekuwa connected na vitu wanavyovihitaji. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Hebu sema Mungu kwanza. Utakuta tunagawa kanda mbili, hata uje na kanda mbili, moja nyekundu, moja ya kijani. Sisi tunajua ukikaa vizuri na Mungu, ukampata Mungu vizuri, atakuvua hizo kanda mbili, atakupa kiatu kizuri. Maana hata yeye hapendi ulivyo, anashughulika. Mungu wa Kristo anashughulika na mambo ya Wakristo. Hey! Ukija umekonda, Mungu atakunenepesha. Hata kama unakula mtama kama kina Daniel, utanawiri tu, utapendeza tu. Mungu akikaa ndani, ni mafuta yanatosha katika mifupa yako. Glory to God. Hey! Mwambie Mungu ni unene. Hebu mwambie rafiki yako, Mungu ni unene unaotaka, usiogope. Hello? Hello? Mungu. Tofauti yetu ni ibada. Haleluya, ni ibada. Hebu ngoja tuendelee. Anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
Sasa anaanza kumuonyesha sisi Wayahudi, Yesu anazungumza kama Myahudi. Sisi Wayahudi tunaabudu tunachokijua. Nyinyi wa Samaria ni kweli mnamtaka Mungu, ila shida, nia yenu ni nzuri, lakini tatizo ni kwamba mnaabudu msichokijua. Kwa hiyo hamuabudu Mungu wa kwetu. Anawaambia Mungu ni roho, na wamwabuduo, wanaomwabudu kihalisia, kikweli kweli, ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Hebu sikiliza, anasema hivi, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kuzaliwa mara ya pili kunatoka kwa Wayahudi. Sasa unajua, ngoja nikwambie, tunapozungumza juu ya wokovu, hapa nazungumza wokovu, hakuna Mungu mwingine anayeokoa isipokuwa ni Mungu wa Wakristo. Nenda kwenye imani yoyote ile isiyokuwa ya Kristo ukakute kama watu wanaongozwa sala ya toba wanaokoka. Mungu wetu ni wa tofauti. Sisi Mungu wetu anaokoa. Na tendo la kuokoa linafuatisha na kitu kingine. Anaokoa na sio kuokoa tu, anatetea, anapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu wengine wanaowaamini ndio wanampigania. Nilikufundisha habari ya Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Nilikufundisha habari ya Gideon, nasema Baali kama ni Mungu, kwenye Waamuzi sura ya 6, Baali kama ni Mungu, wale ambao hawakuwepo labda, Baali kama ni Mungu basi ole wake atakayeinuka mtetee. Mtu mmoja tu amevunja madhabahu yake, mmoja tu, halafu watu ndo muinuke kijiji kizima mnamtetea Mungu ambaye amevunjiwa madhabahu na kamtu kamoja ambako huko kamtu na kenyewe ni kakwake. Kama ndio Mungu, maana Gideon naye ni wa kwake, halafu nyinyi muinuke mtetee. Kama ni Mungu ajitetee mwenyewe. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hakuna Mungu mwingine anayewajaza watu wake Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna Mungu mwingine duniani anayewajaza watu wake Roho Mtakatifu. Akiwepo Mungu mwingine anaweza kuwajaza mashetani. Lakini Biblia inasema, Yesu anasema kwamba ibada ya Mungu wa Wakristo ni katika roho na nini na kweli. Maana yake utazaliwa mara ya pili. Maana yake umetoka Misri, umezaliwa mara ya pili, umeokolewa, na baada ya hapo utajazwa Roho Mtakatifu, utafundishwa neno la Mungu na utajazwa Roho Mtakatifu. Utakuwa unaabudu ibada yenye msingi ya neno la Mungu, lakini pia ukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Sasa hakuna Mungu mwingine tena anaweza kufanya hivyo vitu. Sikiliza. Sasa unajua kama itatokea kuna imani nasema Mungu wetu ndo huyu huyu, tutasema jazwa Roho Mtakatifu. Asema kule sisi hakuna Roho Mtakatifu. Na hata kwenye dini zingine katika Ukristo huu kuna imani inasema hakuna Roho Mtakatifu, ingawa wanaabudu msalaba. Lakini hapa Yesu anasema tutamwabudu Mungu. Mungu ni roho, nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufundisha mambo yote, manake hata hayo ya kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Yesu akasema ndio mimi hapa. Sasa sikiliza nikwambie, Kumbe Yesu Kristo anasema, Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye unayesema akija atatufundisha mambo yote, ndiyo mimi. Maana yake atakayekuja, anasema yule mwanamke anasema hivi, tunamsubiri Kristo Masihi, atakapokuja ndiye atakayetufundisha ibada ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli kama wewe unavyoongea. Anakuja, tunamsubiri atufundishe namna ya kuabudu, ibada ambazo zitakuwa katika roho na kweli. Yesu anasema mimi ninayesema na wewe ndiyo mimi, akiwemo ndani mwako. Maana yake yeye ni sababu ya ibada ya kumwabudu Mungu wa kweli tena katika roho. Sikiliza sasa, unajua kama hayupo na unaabudu, maana yake unaabudu Mungu mwingine. Haleluya. Anaabudu Mungu mwingine. Sasa unajua nafundisha na kufundisha kama Mkristo uweze kujua Mungu wako, umfahamu vizuri Mungu wako. Haleluya. Matendo ya Mitume, hebu ngoja nimalizie hapa. Twende mstari ule wa sura ya Matendo ya Mitume 17. Twende mbele kidogo. Mstari wa 22 mpaka 29. Matendo 17 22 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Wao walikuwa wanasema kwa Mungu asiyejulikana, lakini tunamwabudu. Yaani kwa Mungu tusiyemjua, lakini tunafanyaje? Amemjengea na madhabahu. Tengeneza. Unaweza kuabudu hata umjui Mungu, lakini naabudu. Na unajua mtu akimwabudu Mungu na hamjui, anaweza kuwa anavifanya vitu ambavyo vinamuudhi huyo Mungu na asijali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ibada kati ya mwanadamu na Mungu ni uhusiano, ni relationship, uhusiano. Sasa unajua ibada ya Mungu na mtu anayeabudu, halafu huyu anayeabudu na hana uhusiano mzuri na huyo Mungu anayemwabudu, ibada hiyo kwa huyo Mungu inakataliwa, kwa sababu ibada ni uhusiano. Chanzo cha ibada yenye kibali ni uhusiano kati ya anayeabudu na anayeabudiwa. Uhusiano wa mtu anayeabudu na anayeabudiwa ukiharibika, ibada inafanyaje? Inaharibika. Sasa unajua uhusiano unaweza kuharibika kwa sababu huyu anayeabudu hamjui Mungu vizuri, na ndio maana unaona huyu binti, huyu mwanamke, Yesu akamwambia mambo ya ajabu. Kama unaendelea kusoma ile sura ya 4 kitabu cha anasema kamlete mmeo. Anasema mimi sina mume. Umesema kweli. Kweli huna mume. Umekuwa na wanaume watano na huyo uliye naye sio wa kwako. Hapo umesema kweli. Hey, umejuaje mambo yangu? Sasa unaabudu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaabudu nini? Sikiliza nikufundishe kitu. Ibada zozote zile ambazo hazipitii njia ya Yesu haziwezi kufika kwa Mungu wa Yesu.
ambaye ndiyo Mungu wa Wakristo. Sawa, haina maana kwamba haziendi kwa Mungu, lakini haziendi kwa Mungu kwa sababu wako miungu wengi. Na ibada yoyote ambayo mtu anaifanya lakini uhusiano wake na Mungu huyu wa Kikristo sio mzuri, ibada hii ataabudu, lakini ibada haiendi kwa Mungu wa kweli, itakwenda kwa miungu wengine. Sababu kila Mungu ana tabia. Kila Mungu ana tabia. Si unajua Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipofanyaje? Wasipopatana. Wasipopatana. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kama kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yani Adamu, wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Anasema ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Lakini namna ya kumtafuta, sema unaweza kupapasa kwa sababu humjui, lakini yuko karibu. Unapapasa kupitia njia gani? Njia ni moja, Yesu Kristo. Sasa nataka niseme kitu hapa. Sababu za Mungu wa Wakristo kuwa na majina mengi. Nilisema kwamba miungu wengine wana jina moja tu, jina tu moja. Na mimi nataka niseme hivi, kwa nini nakufundisha hiki kitu? Kwa sababu mtu anaweza kusema Mungu wako ndiyo Mungu wangu, lakini ukitaja Mungu wako ana jina hili, anasema ah, huyo siye Mungu. Basi useme kwamba huyo sio Mungu wako, hafana, wa kwangu mimi ana jina hili. Kama wewe wa kwako unasema hana hilo jina, basi huyo wa kwako sio wa kwangu. Miungu wetu ni tofauti. Halo, umenielewa? Mungu wetu ana majina zaidi ya 30. Yako makubwa na madogo. Sasa sitataja, nitachukua machache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini kabla sijaenda huko, kwa nini Mungu wa Wakristo ana majina mengi? Nataka nikupe zile sababu. Majina, kwanza kabisa, majina ya Mungu wetu, Mungu wa Wakristo, yanawakilisha sifa za Mungu wa Wakristo. Na hutafsirika au hutafsiri kazi zake nyingi alizozifanya zamani na anazoendelea kuzifanya leo na kesho. Majina yale yanawakilisha sifa za Mungu wa Wakristo, na huyo Mungu ni Mungu mmoja wa Wakristo, lakini ana majina mengi. Hayo majina yanawakilisha sifa zake, lakini sio sifa tu. Hayo majina yanatafsiri kazi zake nyingi alizozianza kuzifanya tangu uumbaji na anazoendelea kuzifanya mpaka kesho. Hebu tusome kwanza kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 10 na wa 11. Tuangalie kitu hapa. Nasema Mungu hayuko mbali na sisi. Hapa walikuwa wanaabudu, lakini wanasema kwa Mungu asiyejulikana. Usiabudu Mungu asiyejulikana. Abudu Mungu unayemjua. Kwa sababu Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hapo ndipo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo mema.
Yatakujiria na utayapata. Mjue sana Mungu ili cha kwanza uwe na amani, lakini pia mema yatakuja. Ngoja nikufundishe kitu. Kwa nini Wakristo wanakuwa wamenyong'onyea? Hakuna Mkristo anayeweza kuwa amechoka kwenye nafsi, amenyong'onyea, amekata tamaa kwa sababu ana Mungu sana. No, no, no. Kwa sababu labda tu hana pesa. Basi wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Sikiliza nikwambie, maana yake wana amani nyingi wanaomjua nani? Mungu, wala hakuna cha kuwakwaza. Sikiliza nifundishe, kwa nini Yesu wanamtemea mate, wanamchokoza, wanampiga, wanafanyaje, wanamvua nguo, wanatamani aseme awe amekasirika na yeye kanyamaza kimya. Amepelekwa mahakamani, anaulizwa, yeye kanyamaza tu. Sema wewe ni mwana wa Mungu, sema wewe wasema. Halafu anamaliza asema wasamehe, hawajui watendalo. Anajua tabia ya baba yake. Anasema usiwe na hasira au usikasirike kwa ajili ya watenda mabaya, usije ukamtenda Bwana dhambi. Anajua tabia ya Mungu. Ananyamaza kimya. Sasa Mkristo anayemjua Mungu kidogo, mguse kidogo uone. We atanuna kama nyumba, atahama usiku kwa usiku, hata kanisa anaweza kuhama. Kaguswa, hajui. Kutoka akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu. Sikiliza vizuri, wote nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Asema ninakwenda kufanya tendo la ajabu. Sasa sikiliza, hili tendo la kwenda kupigana na Myebusi na Mkanaani sijui na Mhivi linampa jina Mungu jina fulani, na kila kazi anayoifanya inampa jina fulani linalowakilisha ile kazi. Hakuna Mungu mwingine anaye wa namna hiyo. Ngoja nikwambie, miungu wengine anaweza kuwa anaitwa jina hili na kule akaitwa jina lile kwa kabila lingine, lakini utakuta huku aliitwa jina hili, kule ni mti, lakini akija huku akiitwa jina hilo, kule ni jiwe. Mungu wetu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu hayuko hivyo. Isaya alisema neno moja la ajabu sana. Isaya sura ya 40 mstari wa 18. Naomba nilukaluke kidogo, kuna kitu nakimbiza nataka ukaanze kukifahamu. Isaya 40 mstari wa 18 anasema, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Mstari unaofuata ule wa 25 anasema hivi, mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, yani hizo mbingu, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, yaani zile nyota na vitu vingine, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana mmoja isiyokuwepo mahali pake. Niruke kidogo mstari wa 28.
Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huyu ni Mungu wa Wakristo. Ukimwamini ukamjua, atakuongezea nguvu mahali ambapo nataka kuchoka, atakutia nguvu, atakutia nguvu, atakuwa pamoja na wewe, atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo huna kitu, yeye atakuwa ndio kitu ambacho kitakuwa mbadala wa kitu unachokitaka. Maisha yatakwenda, atakuvusha. Huyo ni Mungu wa Wakristo, ni Mungu wa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, amen. Hata vijana watazimia ambao hawana Mungu huyu wa Kikristo na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, wale wasiokuwa na Mungu wa Wakristo. Anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ukiona Mkristo anachoka, yuko tabani, yuko hoi, ukisema anasema nimekata tamaa, ujue hajamjua Mungu anayeweza kumtia nguvu, hajamjua Mungu anayeweza kuwa mbadala wa vile anavyovihitaji. Maana Wakristo wanachoshwa na vitu, sio kwa sababu ya Mungu, wanachoshwa na vitu. Mechoka, mechoshwa na ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulijua ukiingia kwenye ndoa basi utakuwa pale Mwanzo sura ya 3, bustani ya Edeni. Sasa ukakuta yako tofauti. Sasa unajua ndoa ikakutoa kwa Mungu, akili ikawa inahangaika na ndoa. Umetafuta pesa, pesa inasumbua. Sasa unajua Mungu akatolewa na pesa, pesa kabaki ndiyo ibada. Pesa jamani, biashara ngumu, ngumu, haleluya, ngumu. Hatuwezi kusema maombi magumu, ibada ngumu, ngumu biashara hii. Maisha magumu. Kwa nini huna amani? We, maisha magumu, hujui inapopita, unapitia wapi? Kawauliza kina Stefano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawauliza kina Danieli. Walikuwa na Mungu kabisa, lakini wanakuja sema tunakutupa kwenye moto, sawa? Are you serious? Wanasema serious. Tunakutupa kwenye moto. Ni kweli? Ungekuwa Mkristo asema ninatania tu. Umechoka. Ngoja nikwambie, kila unachokihitaji hakiwezi kulingana na thamani ya Mungu. Unachokihitaji kitakuwa cha hapa duniani, lakini Mungu atakuwa ni wa milele kwenye maisha yako. Baada ya maisha haya anabaki Mungu na wewe. Baada ya maisha haya atabaki Mungu na wewe. Na Mungu akasema kwamba najua anipatai mimi amepata vyote. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Maana yake watapita, Wakristo watapita mahali pagumu, watapambana na vitu vya kuchosha. Akasema kwamba wakimngoja watapata nguvu mpya. Anasema watapanda juu kama kwa mbawa kama tai, sio kuruka kwa mbawa, hapana. Maana yake kuna mahali utakaa chini kwa muda, lakini Mungu akikupa lifti unatoka hapo. Waliokuwa juu wewe unakwenda juu zaidi, unawaona hivi. Waliokuwa chini unawaangalia wako chini kwa ajili ya wewe kuwapandisha ili waende pamoja na wewe. Huyo ni Mungu. Sasa majina yake yanawakilisha kazi na sifa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Kina Zeresh walimwambia Haman. Zeresh alikuwa na mke wa Haman, alikuwa na akili sana. Akamwambia hivi, ukisoma kwenye vitabu vya Esther utajua. Ile sura ya 5, sura ya 4 mpaka ya 5. Alimwambia hivi, Haman, Huyu Mordekai unayeshindana naye kama ni Mkristo, kusujudu utasujudu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusujudu utasujudu. Ngoja nikwambie kitu. Na wakati Hamani anataka kuwa Mungu kwa Mordekai, ili akipita pale getini Hamani, Mordekai asujudu. Mordekai alisema siwezi kusujudu mwanadamu. Alikuwa anasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani akazidi kuwa na hasira na ghadhabu, akapanga mkakati wa kumuua. Akatengeneza na mti wa kumtundika Mordekai. Habari unaijua. Lakini Mordekai ana Mungu huyu tunayemwabudu. Katulia na Mungu huyu tunayemwabudu, Mungu wa Kikristo. Akawa ametulia kimya, haogopi. Amepata taarifa akapeleka kwa Esta. Habari zikavuma, Wayahudi wakaingia kuomba. Walipoomba Esta akaingia kinyume cha utaratibu, kwa sababu ana Mungu anakwenda naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa yote, ule mti aliyokuwa ameutengeneza kwa ajili ya Mordekai atundikwe, akatundikwa yeye. Mungu akasema wewe utatundikwa hapo, Mordekai atakuchukua nafasi yako. Kama una Mungu wa kweli, hakuna sababu ya kuchoka na kuwa na hofu na woga. Mungu wa Wakristo hajitambulishi kwa sababu ya idadi ya watu kuwa wengi. Hata kama uko peke yako mahali popote utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka mtu mmoja. Mungu wa kweli anataka mtu mmoja tu atakayesimama vizuri, akawa na uhusiano wake mzuri na yeye. Basi. Hahitaji watu wengi. Kwa hiyo usitegemee kuwa na watu wengi wamekuzunguka ndipo umuone Mungu. Hapana. Kama una Mungu huyu naye kufundisha, nataka niseme hivi, unanisikiliza? Kama una Mungu huyu ambaye ninamfundisha hapa, mahali popote ulipozingirwa, hata kama ni maelfu yamekuzingira wote hawakutaki wewe, sema Mungu, kama unanitaka wewe, nitakuwa na wewe hapa. Na utakuwa hapo. Wataondoka, watakuacha, watakuacha huko pale pale, watakuja na wengine watakuacha huko pale pale, watakuzuia. Lakini sikia, ni kama maji, huwezi kuyazuia kwa mkono, yatapendelea kupenya, watakuona unaendelea na safari. Mungu huyu ndio Mungu asiyetetewa na wanadamu, bali Mungu anayewatetea wanaomwabudu. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakumbuka habari za Yusufu. Yusufu amepelekwa Misri, ameuzwa kule Misri. Sura ya 41 kitabu cha Mwanzo. Wakati Farao na ndoto zake zimewasumbua pamoja na wachawi wake, ameitwa Yusufu. Nakumbuka ule mstari wa 15 mpaka wa 16 na ile mistari mingine. Farao anasema hivi, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu? Mtu huyu Mungu hahitaji muwe wengi, anakutaka wewe uwe na uhusiano naye mzuri. Sio lazima muwe wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hahitaji ukoo wenu muwe na sifa na kuwa na mtu wa namna fulani. Ukiwa naye anaweza kukuchomoa wewe ukawa tofauti kwenye ukoo. Yaani wewe ukawa mtu wa tofauti nao na hali yako ikawa tofauti na watu wote kwenye ukoo wako. Wewe tu mradi una Mungu. Anasema tumpate wapi mtu kama wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu? Hasemi kama hawa. Tupate hata kanisa, tunataka mtu aliye na Mungu wa kweli, aliyejaa roho wa Mungu. Mmoja tu anaweza kubadilisha hali ya mahali hapa. Anaweza kubadilisha kila kitu kilichoko mahali hapa. Mmoja tu. Na inaweza ikawa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu huyu ni wa namna gani? Ni mtu anayekana vikundi na magenge na kuongea ongea umbea. Kwani huyo ndiyo Mungu anamtaka? No, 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 no. Hakuwa hivyo.
Kwanza hebu fikiri, Yusufu hata alipokuwa amekuwa waziri mkuu, unajua akawa na cheo kikubwa kuliko Potifa, eh? Si unaelewa? Wala hakuwahi kusema Farao, unajua mwanamke alinisingizia huyu mpaka nikaenda gerezani. Eh? Uliwahi kusoma mahali? Unafikiri ni kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Yeye alikuwa anajua kwamba mpaka nimefika hapa, Mungu alikuwa anaonyesha nguvu zake ili kunitofautisha mimi na Mungu wangu na miungu ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua kwamba niko hapa, halafu wala walipokuja ndugu zake hakulipa kisasi kwamba nyinyi mlifanyaje, nyinyi mlinitumbukiza kwenye shimo mkaniuza. Hatuoni madai kama haya. Anasema nyinyi mlikusudia mabaya, lakini Bwana amekusudia mema juu yangu ili kuokoa familia. Msiogope, kuleni kunyweni. Alikuwa na Mungu, alikuwa anajua kwamba kilichofanya mambo haya yawe hivi ni Mungu aliye pamoja na mimi. Amenipeleka gerezani Farao, no, Potifa na mke wake, lakini Mungu kanileta ikulu kwa Farao, na kwa Farao amenifanya kuwa na nafasi kubwa. Hebu tuangalie mstari wa 40 na 41. Tuende mbele kidogo. Ngoja tusome hivi. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Ngoja nikufundishe kitu. Yusufu hakuwa amejenga hekalu la kuabudu kule Misri. Alikuwa anamwabudu chumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikufundishe. Kama ni Mkristo, usifikiri Mungu atakuwa pamoja nawe kwa sababu mnaingia kwenye nyumba kama hii, kwenye kanisa hili. Kama huna Mungu kule nyumbani, hata ukija hapa huna Mungu na utatoka huna Mungu. Usisingizie, unajua hapa unajua mimi, unajua, usisingizie. Sikiliza, Mungu hatoki kanisani. Mungu ni wa maisha ya mtu binafsi. Kokote uliko Mungu yuko pamoja na wewe. Sikiliza, kama nyumbani huna Mungu, ukija hapa hautakuwa na Mungu na utarudi nyumbani huna Mungu, maisha yako yatakuwa hayana Mungu. Sikiliza nikwambie, Yusufu alitoka nyumbani kwa baba yake akiwa na Mungu. Amekwenda Misri, hakuna Mungu kama wa kwake, akabaki yeye kuwa na Mungu wa kwake. Anaingia gerezani akakuta hakuna Mungu mwingine, mtu mwingine mwenye Mungu kama yeye, akabaki kuwa na Mungu wa kwake. Amekuja kwenye tafsiri ndoto, hakuwa na rafiki yake yoyote ambaye ana Mungu anayefanana wanaomba pamoja. Alikuwa peke yake, na anawekwa kuwa waziri mkuu, kapata nafasi ya kwanza katika taifa lile. Na Farao anasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe, lakini katika yote wewe kaa hapo juu. Sikiliza nikufundishe kitu. Kama una Mungu huku nje, utakuwa na Mungu gerezani. Kama una Mungu ukiwa kwenye raha, utakuwa na Mungu hata ukipita kwenye shida. Na unajua huyo Mungu atatoka na wewe kwenye shida. Hey! Huwezi kumtengeneza Mungu ukawa na Mungu wakati wa mapito. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usifikiri kumfanya Mungu awe Mungu wako kwa sababu ya mapito, ili akutoe kwenye mapito. Hapana, Mungu anataka ibada. Hello. Mungu anataka nini? Ibada. Na ibada ya kweli lazima uijue kwamba Mungu akisema nataka ndama, mpe ndama. Akisema nataka kuku, mpe kuku. Kwa sababu hakuna ibada bila sadaka. Lazima ukubali. Akisema nataka hiki, mpe. Mwambie ninakuabudu kwa kitu hiki. Ndio maana unaweza ukadai vitu. Sikiliza, kamuulize Musa. Musa anatoka Misri, anasema hivi, hata ukwato hautabaki Misri. Kwa nini? Hatujui tunapokwenda huko Mungu atataka tumwabudu kupitia kitu gani. Unajua kwa nini Wakristo tunaferi na wanashindwa na mashetani? Anaweza kuwa anaomba mafanikio, anaomba mafanikio, kigenge changu kifanikiwe. Shangaa ulikuwa na genge la 50,000, unaanza kuwa na genge la 200,000. Sasa unajua Mungu anasema nataka 20,000. We bado hazitoshi. Uliomba akufanikishe kwa ajili ya nini? Hujui, humjui Mungu, humjui Mungu.
Umeomba kazi kwa muda mrefu, unamwambia Mungu nipe kazi. Mungu anakupa kazi kwa ajili ya nini? Ni kweli utajenga nyumba, utakula vizuri, utakuwa na magari, utakuwa na kila kitu, lakini siyo lengo la Mungu kukubariki. Lengo la Mungu kukubariki ni ibada. Unagombana na Mungu na huwezi kuona utamu wa Mungu wa Kikristo, rafiki yangu. Ukiwa unamtafuta Mungu na unatafuta vitu si kwa ajili ya ibada, nataka nijue unayemwabudu huyo sio Mungu wa Kikristo. Mungu wa Kikristo ni Mungu wa ibada. Na kadri mtu anavyomwabudu Mungu ndivyo Mungu anavyomuongeza. Anapokuongeza na kukunyanyua, maana anaongeza uwigo wa ibada yako. Anapoendelea kukuinua na kubadilisha maisha yako, kukutoa kwenye dhiki na mahangaiko unayohangaika leo, hafanyi hivyo tu kwa sababu anajua wewe ni wa kuishi miaka 80, kama una nguvu utaondoka duniani. Anachotengeneza ili akubariki, akupe upenyo, akupe uzima, usiumwe magonjwa, usiende kulazwa hospitali, miaka na miaka inapita hujawekewa drip, hujalazwa. Anachotafuta kwako ni ibada. Ibada. Nazungumza Mungu wa Wakristo ni Mungu wa tofauti kabisa na Mungu mwingine. Unajua Wakristo tunapoteza fursa. Mtu akisha kuwa tunakaa nafasi vizuri, we mchungaji niko busy, we hujui tu, we hujui bwana, hujajua tu, sijui mimi. Unajua we acha tu mchungaji. Unajua Mungu akisha kupanua akakuongeza, unajua nafasi inakuwa ndogo. Yaani ikifika Jumapili ndio wateja basi asubuhi wamejaa, wanaotaka kiti moto, si wanaotaka nini, yaani wamejaa. Anasema huyu anajiroga kwa uchawi wake mwenyewe. Unajua unakuwa mchawi alafu baada ya kuroga watu wengine unajiroga. Asiji mchawi wa ajabu huyu. Mungu hahitaji wingi wa watu. Mungu anamtaka mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamtaka mtu. Mungu hahitaji watu. Mungu wa Wakristo hajitambulishi kwa idadi ya watu. Anajitambulisha kwa yale anayoyatenda katikati ya wanadamu hata sasa. Yaani hujitambulisha kwa mamlaka, uweza na nguvu zake. Kitabu cha Isaya sura ya 9, sikiliza anachokisema hapa. Mstari wa 6 na wa 7, unaijua vizuri. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Hilo jina hilo. Mungu ni nini? Ni mshauri wa ajabu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu mwenye nguvu. Yaani huyu ukiwa naye ni Mungu mwenye nguvu. Hizi nguvu zinaweza kukutetea, zinaweza kukulinda, zinaweza zikakupigania. Mungu mwenye nguvu. Wanaoshindana na wewe na wanaopigana na wewe watapigana na nguvu za Mungu. Sababu anasema anatuzingira kila upande kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Anasema na wale wanaomcha Mungu, Mungu huwazingira hivi, nguvu zake. Lakini mpaka umempata, na umempata kwa njia hii, kwanza kuzaliwa, kuwa mwana, ili kuwa na haki ya kuwa mmiliki, mrithi halali, lakini pia umwabudu Mungu katika roho na kweli. Anataka ibada. Ukimpata asema anaonekana kwako kama Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Halafu ni mshauri wa ajabu. Sikiliza, jina hili linachukua nafasi kwenye fahamu za Wakristo. Hawatakuwa watu wa kuchanganyikiwa eti akili yao imefika mwisho, sasa hawana namna ya kutoka mahali fulani, hawana namna ya kupata ufumbuzi wa jambo fulani. Anasema no, mimi ni mshauri wa ajabu. Mahali ambapo zinahitajika nguvu zitumike, akasema mimi ni Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu. Mahali ambapo nguvu zako wewe zimefika mwisho, anainuka yeye kama Mungu mwenye nguvu. Mahali ambapo akili yako imefika mwisho, anasema mimi ni mshauri wa nini? Wa ajabu. Kwa nini Mkristo anaweza kuchanganyikiwa? Sababu anategemea nini? Akili zake mwenyewe. Na kwa nini anategemea akili zake mwenyewe? Roho Mtakatifu hana nafasi kwenye maisha yake. Kwa nini Roho Mtakatifu hana nafasi kwenye maisha yake? Yuko bize na mambo ya dunia na kutafuta maisha, hayuko bize na kumtafuta Mungu, hayuko bize na ibada. Kwa hiyo vilivyojaa kwenye moyo wake ndivyo kutafakari kwake. Akili vikitokea vitu vinavyohitaji kupata majibu, akili inafika mwisho, hana majibu, akakata tamaa. Na akikata tamaa, Wakristo walio wengi akikata tamaa anaanza kusingizia watu wengine kwamba ndio sababu. Lakini kumbe uhusiano wake na Mungu ni mbovu. Na kwa sababu uhusiano wake ni mbovu, Mungu hawi mshauri. Lakini pia mahali ambapo anahitaji nguvu za rohoni, nguvu za mwili zimeshindwa. Mahali popote ambapo nguvu za mwili zikishindwa, zinahitajika nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za rohoni hazipo kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wewe. Hebu semeni amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ni mshauri wa ajabu. Maana yake nini? Yeye anashauri kuliko wanavyoweza kukushauri wanadamu. Mimi nasemaga tu kila siku kwa mabinti zangu, ushauri wa shangazi akikuona umefikisha miaka 30 anasema si uzae tu, si uzae tu. Unazaa na farasi sijui na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshauri wa ajabu. Anasema hivi, Baba Mungu mwenye Baba wa milele. Baba wa milele. Daudi anasema baba na mama wataniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Maana yake hawa baba tunao wanaotuzaa itafika mwisho na mama zetu hawatakuwepo. Wengine hawana baba na mama mpaka leo ninavyoongea. Lakini nataka niseme hivi, Mungu akajiweka kwenye nafasi kwamba yeye ni baba. Hakuna imani nyingine ambayo Mungu kwao ni baba, kwa sababu imani nyingine zinasema Mungu hazai. Anasema baba wa milele. Unajua kwa nini wa milele? Hafi kama baba yako anavyoweza kufa na mama yako. Hao wataondoka tu, kama ambavyo mimi wengine wameondoka. Mimi na mzazi mmoja alishaondoka. Wataondoka tu wote, lakini anasema hivi, yeye hawezi kufa. Nitakwambia kwenye majina hayo mengine, yeye hafi, ni wa milele. Sasa anasema kama amechukua nafasi ya kuwa baba yako wewe Mkristo, anasema ubaba wake ni wa milele. Utakuwa naye duniani kama baba, utakapoondoka duniani utakwenda nyumbani kwake kama nani? Kama baba. Sasa unajua kwa nini wengine wamenyong'onyea leo mpaka leo wanalia machozi, wana majonzi mioyoni mwao, kwa sababu amefiwa na baba, amefiwa na mama. Huyo ni Mkristo. Hasa unajua Mungu wa Kikristo anakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ngoja nikwambie, hata kama nikikukuta kwenye kituo cha yatima alafu nikakuchukua nikakufanya kuwa mtoto wangu, alafu kila nikitoka kazini nakuta we uko pale kwenye kona, unajua baba, ningekuwa na baba, unaleta ndizi, unakula ndizi zangu. Sasa yani ningekuwa na baba yangu angekuwa hai jamani, angeniletea ndizi 4, naacha tena nakufukuza. Maana kila njia ninayofanya kukusaidia, kukuondolea ugumu wa maisha, kila namna ambayo ningetengeneza yamkini ukae uwe na amani, lakini wala kinunulia kanguo kazuri, sema yani kweli nimevaa kasuruali na kasuti kazuri, lakini baba yangu angenunua nyekundu, huyu kaleta nyeusi tu. Yeye ni baba wa milele.
Yale ambayo baba zetu oh, ngoja nikwambie kitu. Baba anaweza kufanya huduma wakati amekuzaa ukiwa mdogo, anakununulia sijui vitu gani, akusomeshe shule na nini, lakini sikia, ukifika mahali ukioa tu huduma zingine anakata, ukiolewa tu huduma zingine zinakatwa. Lakini huyu baba hata kama umeoa una wajukuu, yeye anakuita baba na kuhudumia, atakupa pesa, atakupa nini, atakupa kila kitu. Yeye ni baba tu, ni baba, baba kesho, baba kesho kutwa, baba, baba. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kujiita baba kwa watu wake. Yeye huaga ni Mungu. Miungu wa imani zingine ni miungu tu, alafu wakali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wa Kristo anasema njoo tusemezane. Eleza mambo yako, pate haja yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi zako zinapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, haleluya, Mungu wa Kristo. Mstari ule mwingine wa 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Alikuwa mfalme wa amani. Anasema yeye ni mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Hebu nizungumze hii kidogo. Mfalme wa amani. Mstari ule wa 6 mwisho anasema mfalme wa amani. Anaposema mfalme wa amani, maana yake nini? Huyu ni Mungu wa Wakristo, lakini Mungu wa Wakristo yeye Yesu anaitwa ni amani yetu. Bwana Yesu yeye ni nini? Ni amani yetu. Sikiliza vizuri. Miungu wengine sio miungu wa amani, jino kwa jino, sikio kwa sikio. Kimng'ata pua na ng'ata pua paka anaondoa kwenye shina. Toboa jicho moja na kutoboa yote. Hakuna neno linaitwa msamaha kule kwenye imani zingine. Lakini anasema huyu Mungu wetu ni mfalme wa amani. Maana yake nini? Hata kama utakosa amani kupitia maisha na watu wanaokuzunguka, unakosa amani kwa sababu ya mtu fulani nani, lakini sikia, akikaa ndani yako, sio hata kama hujala hujashiba. Paulo anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane mbele za Mungu. Sikiliza nikwambie, amani ya Kikristo na Mungu wao si kwa sababu wamekula wameshiba, si kwa sababu wamevaa vizuri. Amani yao ni ya Mungu. Kwa sababu Mungu akiwa ndani yako unakuwa na nini? Na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na nini? Na amani. Hata kama shangazi ana gari lake zuri, anatoka getini na wewe ndio unatoka huko barabarani unaenda Kariakoo na yeye anaenda Kariakoo, alafu yuko peke yake labda na katoto kake kadogo pale mbele. Alafu naambia shangazi simama, na anafungua, anasimama kioo, alafu ana katoto anasema kwa kweli na maongezi na katoto kangu haka siwezi kukuchukua. Mkristo anakuwa na amani tu. Amena zimepungua. Kweli, ni kweli. Sidhani. Mkristo wa leo atasema hautafika kwa jina la Yesu Kristo. Sifiki kwa ajili ya gari lako kutokupakia na mafuta ya kwangu. Mfalme wa amani. Mara ngapi kipimo cha kwamba una Mungu wa kweli, mara ngapi unakosa amani na kwa vitu ambavyo havina maana yote? Okay, hata sasa we huna amani. Unafikiri huna amani kwa kitu cha maana? Hebu fikiri kiwango chako cha kumjua Mungu Kimekufikisha mahali fulani katika mazingira yoyote utakuwa na amani. Kama unashindwa kuna eneo na eneo hilo wala sio Mungu kakukwaza na unakuwa huna amani, hujamjua Mungu vizuri. Anasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Amani haitakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Mfalme wa amani, shauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Nani Mungu mwingine anayefanana na huyu? Sio kwamba miungu wingine hawapo. Mungu wa Kikristo. Funga vitabu vyako.
Yesu astahili heshima na Bwana Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
Bwana Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
Bwana Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
Bwana Yesu,
Yesu astahili heshima na
heshima, tunainama,
tunainama,
tunainuka,
tunainuka,
twainua mikono,
twainua mikono,
Yesu tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono,
tunainama, tunainuka, twainua mikono,
tunakuabudu, tunainama, tunainuka,
tunainama, tunainuka,
twainua mikono,
twainua mikono, tunakuabudu.
tunakuabudu Yesu, oh, ah. Bwana Yesu,
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima, Bwana Yesu,
Yesu astahili heshima na
heshima, tunainama,
tunainama,
tunainuka,
tunainuka,
twainua mikono,
twainua mikono, tunakuabudu,
Yesu, tunainama,
tunainama,
tunainuka, twainua mikono,
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu,
Bwana Yesu, tunainama tena,
tunainama,
tunainuka,
tunainuka,
twainua mikono,
twainua mikono, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Mungu wetu ni Baba, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hayo ni majina yake. Mshauri Inawezekana ulikuwa umekata tamaa, umepoteza amani. Mungu wako si Mungu wa namna hiyo. Rudi tena, mwambie nipe amani, kwa sababu kila siku anawaza mawazo mema juu yako. Hapo unapopitia, Mungu amekupitisha ili akikuvusha usione nguvu zake. Hapo ambapo unapita ili liwe darasa akufundishe kumcha yeye. Bado Mungu ni Baba. Mungu ni Baba. Amekuzaa kwa namna ya roho. Mungu ambaye unamwamini ni Mungu ambaye anatengeneza uzao duniani, na moja ya uzao ni pamoja na wewe. Sema, ee Yesu, wewe ni Mungu wangu, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Nataka amani yako, natamani ushauri wako, nipokee hekima itokayo kwako, unifanye kuwa mtoto wako. Kaa pamoja na mimi, shughulika na mambo yangu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, mahali nilipotegemea akili zangu nikakata tamaa kwa sababu sikupata majibu. Natamani kupata majibu kutoka kwako. Wewe ni mshauri wangu, mshauri wa ajabu. Natamani kupata majibu kutoka kwako. Asante Yesu, wewe ni Mungu wangu. Amen, amen, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeufundisha mkutano huu wakujue Mungu wa kweli, ili wasimame pamoja na wewe waione amani yako. Wewe ni Mungu wao na baba yao. Wewe ndiye uliyewachagua kuwa taifa lako. Wewe ndiye uliyewaita ukawapaka mafuta, ukawafanya kuwa watumishi wako. Neema yako iwe juu yao, mkono wako usiwapungukie, uaminifu wako uwe ngao na kigao. Wahudumie ambao wanahitaji msaada. Wale waliotegemea kupata msaada kwa wanadamu hawakupata, wakakata tamaa. Sema nao kwamba wewe ni msaada wao, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Wasaidie, uwafariji, zihuishe nafsi zao na kulirudisha tumaini ambalo limepotea, kwa sababu bado kwako Mungu kuna majibu ya maswali ambayo wanadamu wamekosa kuwapa majibu. Nakushukuru Mungu kwa sababu kila mahali watoto wako wanapopita unapajua, na kila wanalopitia ulilijua kabla hawajapitia. Wewe ni Mungu uonaye sirini, maana unayajua maisha yetu, unajua wazo letu kutokea mbali. Giza na mchana kwako ni sawa. Jicho lako linaona sirini, hata kwa ajili ya yale ambayo hawajamwambia mwanadamu. Wewe unajua. Mungu, wape majibu, wape majibu, wape majibu, wape majibu, wape majibu. Asante Yesu kwa neema na rehema zako, maana umejitambulisha kwetu kuwa Mungu mwenye nguvu. Nguvu zako zitamvusha kila mmoja anahitaji msaada kutoka kwako. Wabariki, watunze, wape amani kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.